Kituo chetu cha kuendelea kuzungumza kila siku, tumepewa dhamana ya kuwajulisha watu ama ya kuwahabarisha watu taarifa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Nipo na Mnandi hapa. Mnandi, upo vizuri kaka?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasonga.
Niko buheri wa afya, amenijalia pumzi, lazima nimshukuru kwanza. Mambo mengine yote yanafuata, yeye ndio kila kitu.
Yeye ndio kila kitu.
Kuna watu huwa wanasahau kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini mimi hicho ndio kitu cha kwanza. Kabla hujalala utakuwa umtaje Mwenyezi Mungu, na ukiamka, kwa sababu akishakujalia pumzi, lazima umtaje Mwenyezi Mungu, afu masuala mengine ya kwenda kutafuta riziki yatafuata yeye.
Bana, mkataba ni kama kuna competition, kuna ushindani unaendelea. Huyu akiweka bilioni 20, huyu anakuja anaweka bilioni 21 na pointi. Ni wazi Young Africans kwenye mkataba umemipiga bao Mnandi. Umeona mkataba ambao umeingia na SportPesa bilioni 21.7. Angali nyinyi mmeingia bilioni 20 kwa miaka mitatu. Yanga ni kama mmepiga bao hivi.
Wao hawajajipiga bao, wao wamejipiga bao wenyewe. Sababu sisi huo mkataba wangapi tunaingia mpaka sasa? Tushaingia mkataba na Jayrutty bilioni 38 ndani ya miaka 5. Lakini tumeingia mkataba na Betway bilioni 20 ndani ya misimu mitatu. Ukijumlisha ile 38 na hii 20 unapata kama 58, si ndio? Kwa hiyo bado hawajatufikia. Wanaendelea kupiga mark time kwa sababu wameingia mkataba bilioni 3.3 juzi kati tu hapo na haya. Wewe maana yake umefuata. Lakini ukijumlisha bilioni 21 na ile bilioni 3, sawa? Unakuta bilioni 20 ngapi? 24 kama na pointi 8 pointi ngapi? Zile 3 7 pointi bilioni ngapi?
22 sasa hiyo inakuwa.
Bilioni 20 ngapi? 22, bilioni 22 kamili. Sasa bilioni 22 na bilioni 50 ngapi? 58, sawa? Kuna ngapi hapo hawajafikia? Kwa hiyo bado hawajatufikia, waendelee kuingia mikataba. Kama kuna kampuni nyingine zipo waziite ili watufikie, lakini bado hawajatufikia. Na mimi nijiulize, SportPesa yupo muda mrefu.
SportPesa?
Yupo muda mrefu. Toka 2018 tumeingia mkataba na wao. Makampuni yapo muda mrefu ambaye yameingia mikataba. Walianza na sisi, tuliingia mkataba 2018. Sisi ndo tukachukua pesa zao nyingi sana katika misimu ile ya mashindano ya kimataifa. Hapa ndani tunachukua milioni 100 tukishachukua ubingwa, lakini kimataifa pia tulikuwa tunachukua pesa kila hatua kule zaidi ya milioni 50 kila hatua ambayo tunafika. Kwa hiyo sisi binafsi tulivuna hela zao nyingi, lakini ifika mapindi mkataba ulivyoisha tumeshindwa kuingia nao tena mkataba kwa sababu pesa wanayotulipa ni ndogo na Simba brand yake inaendelea kufanyaje? Kuongezeka kuwa kubwa. Kwa hiyo binafsi tulihitaji aje mtu mwingine aje kuweka pesa nyingi zaidi ya yeye, au kama yeye anataka kuendelea basi aweke pesa tunayohitaji sisi. Ameshindwa, na mwisho Taliba alileta ushabiki wake wa Yanga Yanga, tukaona sisi binafsi tuko tayari kuingia mkataba na kampuni ambaye inaonekana inaenda sawa na sisi, ndipo tuje kuingia mkataba na kampuni nyingine tofauti na ile, na ikawa hela nyingi bilioni 26, lakini wao wakaingia kuingia mkataba wa bilioni zao si 5 zile ndani ya misimu mitano. Kwa hiyo ni hela ya kawaida. Kwa hiyo shangaa hizi leo wanakuja kuingia bilioni 21.7 eti kwa sababu Simba wameingia mkataba wa bilioni ngapi? Bilioni 20 ndani ya miaka mitatu. Ni tofauti na sisi.
Ni kama mnashindana sasa hivi.
Bado hawajafikia. Yaani wanataka kushindana lakini bado. Yaani sawa sawa na ninga kuingia kwenye kundi la njiwa. Yaani sawa sawa na ninga kuingia kwenye kundi la njiwa. Bado waendelee kupambana, wakusanye na sponsor wengine waje wafikie ile hela ambayo mpaka sasa hivi sisi tunayo. Bado hawajaifikia. Bilioni 58 kwa bilioni 20.
Pesa hii ambayo imewekwa kwa Simba lakini kwa Young Africans ni kuona timu zinafanya vizuri kimataifa, Mnandi.
Ni kweli kwa sababu Simba ni daraja kubwa na ndio maana kampuni zinaingia mikataba mikubwa na Simba, na ndio maana na watani zetu pia wanataka kuiga hapo na kuingia mikataba mikubwa. Bado nyuma mwiko hawajaanza kufanya vizuri zaidi kimataifa. Pamoja na wao wanafuata nyayo za Simba lakini bado hawajatufikia. Na ndio maana hata kwenye renki unaona wao wako nafasi ya 12, Simba yuko nafasi ya 5. Tumemzidi nafasi ngapi? Kwa binafsi sisi tuko juu kuliko yeye. Kwa binafsi atakuwa tuheshimu kwanza. Sisi ndo tuna haki ya kuingia mikataba mikubwa kwa sababu tayari brand yetu imeshakuwa kubwa barani Afrika. Kwa nafasi ya 5 sio rahisi rahisi. Ni upambanaji kwenye mashindano, sio kwenda kushiriki. Wao bado wanaenda kushiriki, hawajaanza kupambana. Kwa hiyo wanatakiwa watulie na waendelee kupambana kwa sababu wangekuwa wapambanaji walivyocheza finali, sawa, walivyokuja kucheza robo finali Champions League, watakuwa warudi tena wacheze robo finali tena Champions League. Wangeonekana kwamba wapo kwenye kupambana, lakini wamecheza finali wakadondoka, wakaja wakacheza robo finali, wakaja wakashuka, msimu huu wakaishia hatua ya makundi. Na ndio maana hata target ya kiongozi wao, sawa, amesema kwamba target yao msimu ujao ni makundi tena. Sasa target ya klabu kubwa haiwezi kuwa makundi. Target ya klabu kubwa at least robo finali, lakini sio makundi. Maana ukiweka target yako makundi bado uko underground. Sawa? Na ndio maana mwaka huu wanasifia sana, wanafurahi baada ya Simba kuwa nafasi ya 5, lakini Simba pia anaanzia hatua ya mchujo. Kwa hiyo furaha yao kwamba hakuna mkubwa, wote ndevu, yani kama kambale. Sasa sio kweli. Mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Hii kuanzia hatua ya mchujo, sio timu, sio Simba tu. Vilabu vitano vyote vilivyokuwa kule juu kwenye top 10. Sawa? Kuna Mamelodi Sundowns, sawa, National Real, Simba Sports, sawa, kuna Esperance de Tunis, lakini wote hao waliobaki wanaanzia hatua hii. Watatu wote wa kuanzia hao nafasi ya kwanza na ya pili wale ndio wanaanzia hatua inayofuata, lakini kuanzia Simba kushuka chini wote tunaanzia hatua hii. Maana bingwa Berkane mwenyewe anaanzia hatua hii, huyo bingwa klabu bingwa pia, sawa, wote wanaanzia hatua hii pamoja, wote tupo klabu bingwa. Sasa tujiulize, mabingwa wa mashindano makubwa wote wanaanzia hatua hii, sio mimi kucheza finali, wote waliochukua ubingwa wanaanzia hatua ya mchujo. Lakini angalia maajabu sasa, wale waliokuwa kule Kina Zamalek, Al Masry, wote wanaanzia hatua inayofuata kwenye shirikisho. Maanake msimu huu klabu bingwa kuna timu nyingi zimeongezeka, na ndio maana sisi tumeamua kushuka tuanzie hatua hii ya mchujo, hatua kufikiria kwa nini tunaanzia hatua. Tunaanzia hatua hii kwa sababu timu msimu huu ni nyingi kuliko msimu uliofuata.
Tuangalie sasa timu ambazo mmepangiwa nazo haswa katika Simba, Gaborone United kwa upande wenu nini kama Simba? Simba ni jina kubwa sana wanalotaja kimataifa Mnandi. Ni wazi kwamba Simba itafanya vizuri tena msimu huu kimataifa kama ilivyokuwa historia ya Simba.
Simba kufanya vizuri ni jambo la kawaida. Yaani Simba kwanza kiswala la makundi sio story. Robo finali kwa Simba sio story. Yaani story ya Simba sasa hivi kwenda semi final na kwenda final. Hiyo ndio inakuwa story kwa Simba. Lakini swala la robo makundi, yaani ni sehemu ambayo tumeshaizoea katika maisha yetu ya kawaida kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ninachokiamini mimi kikubwa kwenda kwa nidhamu kwenye mashindano, kuheshimu wapinzani ambao tunaenda kukutana nao, kwa sababu ilishawahi kututoa au kutoka hapo hapo Botswana Jwaneng Galaxy. Tuliwafunga goli 2 nyumbani kwao, tukaishi shughuli tumemaliza. Tukaja nyumbani mpaka half time tuna goli 1. Maana jumla tuna mtaji wa magoli 3. Lakini ndani ya kipindi kimoja cha dakika 45 watu wakafanya comeback, wakalevel score ball, ngoma ni 3-3, aggregate inasoma kwamba wao wamepata goli nyingi nyumbani kwetu kuliko sisi tulizozipata kwao. Wakaenda hatua inayofuata ya makundi Champions League, sisi tukadondoka shirikisho. Na hiyo mechi sitoisahau katika maisha yangu kwa muda wote huu. Nimefungwa mara 5 na mtani, lakini naona kwangu kawaida, lakini mechi ile ndio iliniuma na hata usingizi nilikosa baada ya ile mechi kuisha. Sana nilikuwepo uwanjani. Kwa binafsi kikubwa nidhamu, kuheshimu wapinzani pamoja wako namba chini sana kwenye renki, lakini lazima uwaheshimu kwa sababu wana wachezaji 11 kwenye pitch na wewe ni wachezaji 11, ni wanaume 22 ambao wanaenda kupambana pale. Kwa binafsi lazima ukawaheshimu wale ndipo uweze kwenda kupata matokeo. Ukienda kwa dharau, binafsi utadondosha shuka, wenzako wale wanasonga mbele ya safari.
Mpinzani wako Young Africans na yeye unamuona akifanya vizuri kimataifa.
Msimu huu katika timu za Tanzania ambazo zimepata wapinzani kidogo wana ushawishi na kuwasumbua ni Young Africans pamoja na Singida United. Hao ndio wamepata wapinzani ambaye ni wagumu kidogo kuwasumbua kwenye hatua hii ya mchezo.
Yanga na mpinzani mgumu.
Mpinzani wake ni mgumu, sio rahisi kama wao wanavyofikiria. Ukiangalia kwenye namba ni mtu wa kawaida sana kwenye renki, hayupo kabisa pale karibu. Lakini ukienda kwenye uhalisia wa timu za Angola sio timu rahisi, sababu Simba nakumbuka tulikutana na hawa Costa nani hawa Bravo ambao walianza kucheza na Coast kwenye hatua hii ya shirikisho, wakatolewa Coast wakafungwa pale, lakini wakaja nyumbani wakatoa sare. Wale wakapata idadi nyingi ya magoli wakaenda wakasonga hatua inayofuata, wakaja kukutana na sisi kwenye makundi. Uliona kwenye makundi Constantine kaenda kala chuma tatu pale. Kaenda Sfaxien kala chuma tatu, lakini kaenda Simba ndio katoa sare pale kwenye uwanja wa Angola, na yake inaonekana haikuwa timu rahisi. Hata hapa nyumbani tuliwafunga sawa, lakini sio kirahisi rahisi, tuliwafunga kwa shida. Yaani ni timu inaonekana sio timu ya kawaida kawaida. Na ile sasa hivi msimu huu imeshika nafasi ya 4 kwenye ligi yao. Sasa tujiulize, huyu ambaye anaenda kukutana na nyuma mwiko ameshika nafasi ya pili kwenye ligi ambaye yeye ana pointi 60, lakini bingwa ni Petro Atletico ana pointi 68. Maana sio mtu kawaida kawaida.
Ligi ya Angola ni ngumu.
Na uzuri wake kwamba wachezaji wao wako national team ya Angola. Tuliwaona wachezaji kama wawili, kuna striker lakini kuna winga ambaye anakichafua kweli kweli. Na huyo striker sha score karibia magoli mawili katika mechi zao za timu ya taifa. Kwa hiyo sio watu wa kawaida. Kwa hiyo waende kwa nidhamu, waende kwa hekima na busara, wanaweza kupata matokeo. Lakini nani wakipambana wataenda kufanya vizuri, lakini wakienda kwa kudharau kwamba kwenye namba kwenye renki wako chini kuliko sisi, kwa sababu sisi tumepata nafasi ya kwenda kuanzia away, wanawezekana wakala za uso pale na wakaja hapa katokea ya Coast wakatoa sare watu hapa, na wale wakaenda hatua inayofuata nyuma mwiko akabaki nyumbani kuto kuendelea kushiriki, akabaki kwenye ligi yake.
Yanga unaona akifanya vizuri kimataifa. Yanga.
Kwa hiyo mimi ninachowaomba waende kwa nidhamu pale, wasiwadharau, kwa sababu timu kutoka Angola sio timu rahisi rahisi.
Wachezaji wa Simba wanaocheza chani wanafanya vizuri. Natumai unawajua wachezaji wa Simba wanaocheza chani. Tuanzie na kule Afrika Kusini.
Najua wanafanya vizuri, lakini kuna mchezaji alizungumzwa mechi iliyopita, lakini ndo kapteni wa timu ya taifa ya South Africa, Bafana Bafana, nadhani tunafahamu Maema ni ndo kapteni, amevaa usinga. Mtu anapewa ukapteni sio mtu kawaida kawaida. Yaani mtu umchukulia kawaida. Lakini kwa majibu kwa wale ambao mpira wao wameanza kufuatilia vyumbani, wamepata majibu mechi iliyopita hapa. Maana Maema ameenda kambani. Nadhani ilichezwa siku ya jana. Maema alienda kambani kwenye goli la kwanza, lakini goli la pili lilifungwa na mchezaji mwingine, lakini ushindi maana umechangiwa na nani? Na Maema ambaye ndo amesababisha ushindi. Kwa binafsi jana alionekana kwamba yeye ni mchezaji gari na mchezaji bora, kwa hiyo anakuja sasa Simba ni sehemu sahihi. Lakini baada ya mechi ya kwanza ile kupata sare watu waliongea maneno mengi, lakini jana yale maneno ameyafunika. Mimi niseme tu mashabiki wa Tanzania tubadilike wa hivi vilabu. Yaani tusiweke ushabiki mbele, tupende football.
Tupende mpira.
Tupende football. Tusianze kuweka ushabiki. Yaani mchezaji kama akufanya vizuri mechi moja, basi tayari huyo sio mchezaji bora. Hakuna kitu kama hicho kwenye football. Mpaka mtu umeona akapewa usinga, maana ni mchezaji bora. Kama unavyoona Shabalala wakati yuko Simba, kapteni wa muda mwingi, sawa? Akawa anaambiwa kwamba mchezaji kazeeka, mchezaji mzee, lakini leo hii alivyosajiliwa na upande wa pili, tayari wanakuambia kapteni wa boli. Kwa hiyo alivyokuwa huko alikuwa kapteni wa nini?
Kwa Mnandi, ni wazi Simba msimu huu kuna anataka ubingwa.
Kapteni wa kuuza nyanya.
Si msimu tena wa masihara.
Ubingwa sio kwa ndani hapa. Kwa ndani ubingwa mpaka tuhakikishe hao viongozi ambao wapo kwa sasa wao wamekaa pembeni ndio ubingwa tutaupata. Lakini kama hao wataendelea kuwepo, sisi ubingwa nadhani ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, ubingwa kuanzia msimu unaofuata 26 27 huo tunawezekana tukaupata kirahisi. Lakini ubingwa huo 25 26 bado kwetu tuna mashaka nao, kwa sababu mtu kashadhamini vilabu vinane. Maana msimu huu unaokuja anaweza akadhamini vilabu vilivyobaki vote, akabakisha vilabu viwili tu, Simba na Azam. Vilabu vilivyobaki vote akavidhamini. Kama watu wametikisa mikorosho, mibuyu, miembe na wakafanikiwa kupata ubingwa, watashindwa kumalizia vilabu vilivyobaki kuvidhamini? 25 26 naweka asilimia 25.
Naomba urudie katika asilimia za ubingwa kwa upande wenu Simba, unawapa Simba asilimia ngapi za ubingwa?
Katika asilimia 100 za ubingwa, mimi Simba nawapa asilimia 25 katika msimu wa 25 26.
Yanga?
Yanga nawapa asilimia 75 kwa sababu walidhamini vilabu vinane, tulipiga kelele msimu uliopita, lakini bado yale mambo ya kufanyiwa kazi. Na hata mwaka huu watu wamepeleka mapendekezo kule, ni kipi kiboresho kwenye maboresho ya kanuni kila msimu. Lakini kwa nini wawape baadhi ya watu? Kwa nini wasitoe huu mkeka kwenye mitandao ya kijamii? Sisi ndio wadau wa soka, tutoe maoni yetu kama wadau, ni kipi kiboreshwe, ni kipi kiondolewe kwenye hizi kanuni ambaye zipo. Kwa nini wachaguliwe baadhi ya watu kupeleka maoni kwenye maboresho ya kanuni? Kwa sababu sio mpira uongozi na baadhi ya watu wachache na upendo na watu wachache. Watoe mkeka kama wanavyofanya kwenye tuzo za CAF. Mashabiki ndio wanaopiga kula kwenye kuwania zile tuzo. Kwa hiyo wafanye hivyo na sisi kwenye maboresho ya kanuni, sisi kama wadau watoe mkeka, tutoe maoni yetu kupitia huo mtandao wao TFF, ili mradi kipi kiboreshwe na kipi kitoke kwenye kanuni ambaye zipo. Hili ndio itakuwa jambo jema, lakini usichague maoni kwa watu wachache, hatuwezi kuendesha mpira wetu tukafika.
Kwa la sivyo ubingwa hakuna kwa Simba.
Ubingwa nimekwambia asilimia 25 kwa Simba msimu ujao upo, ila asilimia 25 kwa sababu kinachoendelea ndani sio rafiki. Kama hawa watu bado wataendeleza kile kile, tunachukuaje ubingwa? Kwa sababu Simba hawakuwa na kikosi kibaya msimu huu ulioisha, na ndio maana tumecheza fainali, lakini bado wachezaji wengi wameondoka, wanaletwa wengine. Hii inamaanisha nini? Maana kuna watu wana mipango yao ya kuchukua 200 200 ili maisha yao yakae sawa sawa. Hawapo kwa ajili ya maslahi ya klabu, wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi ndani ya klabu. Na hiki ndio kinachofanyika, kwa sababu usajili wa Simba msimu huu ilikuwa kuongeza watu wanne, wamezidi watano, lakini wanaenda kusajili wachezaji zaidi ya 10 na maana hii ni nini? Hii maana tunaelekea kuendelea kujenga timu, tunatoa wachezaji tunaleta wachezaji wengine wapya. Ukitaja timu kufanya vizuri, lazima istiki na wachezaji wake ambao walikuwa bora, watoke baadhi ambao hawaja click, waingie watu wapya. Lakini ukitoa jopo la wachezaji wengi, maana unaenda tena kuanza upya. Kwa hiyo mimi siwezi kuamini kwamba Simba msimu huu kwenye ligi ataenda kushindana kwenda kuwa bingwa kwa hao ambao walikuwepo kwa sasa. Usajili unaofanyika sasa hivi ni mkubwa pengine kuliko msimu uliopita. Lakini je, hao wanaenda kusimamiwa na nani? Maana wanasimamiwa na viongozi wale wale ambao wapo kwa mipango yao binafsi, hawapo kwa mipango yao ya klabu. Na msimu huu kwa ubaya zaidi usajili, tunajua kila mwaka kuna kamati ya usajili na mwenyekiti anajulikana. Lakini sasa nikikuuliza wewe mwanahabari sasa hizi, mwenyekiti wa kamati ya usajili Simba msimu huu unamjua?
Mara tena gani karudi, mara hivi.
Mwenyekiti wa kamati ya usajili msimu huu, msimu uliopita alikuwa Kratos Magoli. Sawa? Msimu huu unamjua mwenyekiti wa kamati ya usajili nani? Hawezi kumjua, lakini Simba inasajili. Nani anasajili? Maana mwaka huu mwenyekiti wa kamati ya usajili ni mwenyewe tajiri Mohamed Dewji. Lakini scout ni Fadlu Davids na jopo lake. Tujiulize hii ina maana gani? Maana hii kuna picha inatengenezwa ndani kwamba wao wenyewe wana mgawanyiko. Ukiacha sisi tunaongea huku nje tunaonekana kama tunaweka tofauti, lakini sisi ndio tunajenga timu yetu ikae kwenye njia. Wao wenyewe tu wanaonekana ndani hawako pamoja. Tujiulize hawa wachezaji wanaosajiliwa, na kuna mchezaji kasajiliwa, kocha kamkataa, kasajiliwa na nani? Maana kasajiliwa na kiongozi ambaye yuko nje na wale ambao wamekubaliana kusajili msimu. Kocha kamkataa. Kwa nini kamkataa? Maana tayari wanasigana ndani. Kama wanasigana ndani wanategemea msimu unaofuata nini kinaendelea. Mimi ninachowaomba tu wamalize tofauti zao, wahakikishe msimu ukianza wakae njia kuu, waisimamie klabu kwenye mashindano yote hapa ndani na kimataifa. Tuhakikishe Simba inaendelea kufanya vizuri na inaendelea kukusanya sponsor wengi. Mimi nataka msimu ujao Simba yani iwe kama jezi, kama ngozi ya chui. Kila kona baka. Hela, ukiwa na wadhamini kila kona ni hela. Sababu mpaka sasa tunajivunia Simba zaidi ya bilioni 10 ishaingia ndani kila msimu. Na maana bado sponsor wengine wanaendelea kuongezeka, wanakuja. Kuna kampuni nyingine tunaonekana inanyemelea nyemelea muda wote, naweza pia ikaingia mkataba na Simba. Maana tunaendelea kutengeneza pesa. Kwa sababu kama hatujakaa sawa sawa, hatujasimama imara, hao watu watajitoa, hawezi kumaliza muda wao. Kwa hiyo tupambane, tuwaheshimu hao wanaokuja na tuwape ushirikiano wa kutosha. Mimi naamini Simba itafika nchi ya ahadi, lakini na watani zetu pia nawaomba wakae, wasiingie mikataba kwa miamko, kwa sababu Simba anaingia mikataba mikubwa, basi na sisi tuwaforce sponsor wetu waingie mikataba mikubwa. Mwisho wa siku watawaumiza, watashindwa kupata kile wanachokihitaji, wakaja kujitoa wakabaki wenyewe. Mimi niwaombe waingie mikataba inayoendana na klabu yao, wasiingie mikataba kwa kushindana na Simba.
Tuweke nukta Mnandi, tumezungumza mengi sana mimi na wewe ya kimichezo kuhusiana na klabu ya Simba ambayo imekuwa inajiandaa hivi sasa. Kwa leo bwana Mnandi, shukrani sana kwa time yako.
Mimi nikutakia majukumu mema, lakini mimi naomba jezi zitoke kwa wakati. Hiyo tarehe 25 sisi wenyewe tunapaona mbali, zitoke. Maana nimeona hapo tayari mkeka umetoka wa wale ambao wanaweza kununua jumla. Maana kuna hela ndefu sana kwa sababu bando moja tu kuna takriban milioni 19 kama na 200,000 hivi. Bando moja, na kama unataka kununua bando tatu shilingi ngapi? Ni pesa nyingi. Kwa hiyo naamini binafsi watu wajitokeze, wakachukue tenda, wakachukue mzigo, watagawana na wale wajasiriamali wadogo wadogo, basi watuletee jezi kwa gharama ya kawaida. Maana sasa mtu asije akanunua kwa jumla Hiyo kaenda kuwauzia wenzake, manake tofauti na hiyo. Tukaja kuinunua jezi hapa mpaka 70,000. Vipato vya Watanzania viko chini. Kwa hiyo tuendane na vipato vya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ili waweze kununua hizo jezi kwa wakati, na sponsor wetu asijione kwamba amepata hasara, atengeneze pesa ya kutosha kwa muda husika, ili mradi msimu ujao aendelee kuweka mzigo zaidi kuliko huo alioweka sasa.
Shukrani.
Asante.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Cawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.